Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kutoa tamko zito kuhusiana na leseni ya kocha wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda. Ifahamike kumeweza kuibuka na taarifa ikisema kwamba kocha wa klabu ya soka ya Simba Juma Mgunda ana vibali, ana leseni ambayo itamwezesha kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba na kuiongoza klabu hiyo kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ili kocha aweze kukaa katika benchi la ufundi anatakiwa kuwa na leseni ya CAF A ama leseni A. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuliibuka taarifa zikisema kwamba Juma Mgunda hana leseni ya A ambayo itamwezesha kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa kupitia mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi, kwa upande wake ameweza kuzungumzia kuhusiana na swala hili la Simba Sports Club kuhusishwa kuto kumtumia kocha Juma Mgunda. Cha kwanza ameweza kuposti majina ya makocha 20. Kuiangalia majina haya, kuna majina ambayo amezungushiwa rangi ya kijani, mengine hajazungushiwa rangi ya kijani. Kisha kwa chini Jemedari Saidi akaandika hivi: kocha Mgunda ana diploma A. Orodha hiyo hapo ni ya wanafunzi 20 iliyoshirikisha kozi ya diploma A chini ya mkufunzi kutoka Zambia Hono Janza. Hao waliopitishwa rangi ya kijani ndio wanafunzi 6 tu waliofaulu katika darasa hilo, Juma Ramadhani Mgunda akiwemo nambari 18. Waliofaulu ni Dismas Gordon Onga, Dennis Mrisho Kitambi, Fikiri Elias Hamza, Wilfred Kidao Mzigama, Mecky Maxime Kianga, Juma Ramadhani Mgunda. NB, kuna watu wanasema aliyefeli anaenda kuchukua nafasi ya aliyefaulu huko Malawi. Nchi hii tunapenda ujinga ujinga sana, tunaupa kipaumbele bila sababu, akimaanisha kwamba tumeweza kushuhudia kocha anaofahamika kwa jina la Sebastian Leonard Nkoma ndiye anayetajwa kwenda kuchukua nafasi ya Juma Ramadhani Mgunda. Kwa hiyo kwa upande mwingine Sebastian ukiliangalia jina lake ni la kwanza, lakini kocha huyu hakufaulu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Jemedari Saidi ameweza kuwakosoa wale wanaosema kwamba Nkoma anakwenda kuchukua nafasi ya Mgunda huko Malawi. Sasa mara baada ya taarifa hizi kusambaa tena na Jemedari Saidi kuweza kupigilia nyundo kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu Tanzania TFF limeweza kutoa orodha ya makocha 21 wanaotambulika kwa kuwa na diploma CAF A ama leseni A. Wameweza kutoa taarifa kwa umma ambapo taarifa hii inasema hivi: shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limekuwa likifanya kozi mbalimbali kuzalisha makocha katika ngazi tofauti ikiwemo zile za juu. Makocha wafuatao wanatambulika kuwa na CAF A diploma baada ya kupitia katika kozi hizo, ambapo ukienda kuangalia listi ina majina 21 na ukimwangalia Juma Mgunda yuko namba 6. Kwa hiyo Juma Mgunda yupo katika jina namba 6 na anatambulika na CAF na TFF wanamtambua kama kocha mwenye diploma ama kocha mwenye leseni A. Kwa hiyo kwa upande mwingine anaruhusiwa kukaa katika benchi la ufundi la klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mwana Msimbazi, taarifa hizi za Juma Mgunda kukaa katika benchi la ufundi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment kwa comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.